Na kwa nini wengi wameokoka kanisani lakini maisha yao hayana matunda, hayana matokeo? Ni kuonyesha siri leo, ni kwa sababu ya hii kitu, kukosa shukrani. Na nimekuambia shukrani ni kama mbolea. Sisi tulio katika nyumba ya Mungu hatupaswi kukosa matunda katika maisha. Soma katika Zaburi 92 mstari wa 12, mwenye haki atastawi kama mtende. Wewe uliokoka unaitwa mwenye haki. Haki tu ambayo haitokani tu na matendo yako, haki inayotokana na Kristo mwenyewe ambayo ni kubwa kuliko yako. Anasema atastawi kama mtende. Anasema atakuwa kama mwelezi wa Lebanon, atakuwa kama mwelezi. Huu ni mti ambao una ustawi usio wa kawaida. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana, waliopandwa sio wanaopapara papara, waliopandwa, maandiko yanasema watatia mizizi chini and then watazaa matunda juu. Haya maneno unayosikia sio ya wale ambao wanapapara papara, wale ambao watashikamana nayo, watakubaliana nayo, watalipa gharama ya kuamini haya maneno, watakuwa tayari.